News.
Tukiwa bado katika siasa, wanaOKA wamezuru kaunti ya Bungoma na kusema kwamba viongozi wagombea urais wa muungano huo wako tayari kukubaliana ni nani miongoni mwao atakayegombea urais kwa niaba ya muungano huo, wakiwasuta wapinzani wao kwa kuendeleza siasa za ukabila na kusifia umaskini. Vinara hao wakisisitiza hamna atakayewatenganisha. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Wanaoka walitua katika kaunti ya Bungoma kwa vishindo na kung'oa nanga ya kampeni zao katika eneo la Webuye, kisha Bukembe, Kanduyi na kuhitimisha katika mji wa Bungoma. Vyama tanzu vya OKA tayari vikiwa vimewateua vinara wao wa kugombea urais kwa niaba ya vyama hivyo, wanaOKA wakisema wao ndo wana uwezo wa kufufua uchumi wa eneo la Magharibi.
Wakati Pan Paper inaenda chini, mimi naumia. Wakati Nzoia inaenda chini, naumia. Wakati Mumias inaenda chini, mimi naumia. Sasa umaskini hapa inafika kama ile ya Ganze kule Kwale, kwa sababu mafaktori zetu zimefunga, hakuna ajira kwa vijana, hakuna pesa mfukoni,
Eneo la Magharibi linalotegemea kilimo cha miwa, jamii ya Mulembe ikipokea ahadi tele kuhusu jinsi OKA ina mpango wa kufufua sekta hiyo.
na hakuna njia ingine. Tujiokoe sisi wenyewe, tujikomboe sisi wenyewe, tushikane kama vijana ambao wako hapa wa OKA.
Hatutaacha Nzoia ianguke, lakini wanaOKA tukiingia tunaleta factory mpya Nzoia.
Wetangula akiwarushia mawe baadhi ya wanasiasa wa Ford Kenya wakiongozwa na Eseli Simiyu waliojaribu kumtimua chamani na kusema walifadhiliwa na wapinzani wake.
Wakati watu walivamia chama cha Ford Kenya, mimi ni ANC, lakini nikasema haki ya Ford Kenya kupitia kwa Wetangula haiwezi kunajisiwa kwa sababu ya porojo katika Kenya hii.
WanaOKA wakiwasuta wapinzani wao na kuwataja kama watu fisadi na hatari kwa uongozi wa taifa hili.
Iko wengine ambao ukimpatia hata shilingi 10, mweleze atifuke barabara upatie ndugu yangu, itafika. Tunawajua. Mtu hawezi kupatia hiyo, utaamini yeye kwa aongoze maisha yako, utaamini.
Naibu wa Rais William Ruto akionywa kuacha kumuingilia Jaji Mkuu Martha Koome.
Wameanza kuona watashindwa, wameanza kuingilia huyo mama mpya mpya ambaye anazingatia independence of the judiciary, huru. Mahakama ya Kenya ni lazima yawe huru.
Mudavadi akisema ni wakati wa jamii nyingine kutawala na wala hawataunga mkono mgombea mwingine wa urais kando na Mwanaoka.
Sasa mtuachie sisi tuketi tukoroge mpaka tuwaletee mtu moja. Akiwa ni Gideon mseme ndio, akiwa ni Musalia mseme ndio.
Sisi wanaOKA, lengo letu si kukua kwa serikali, lengo letu ni kuunda serikali. Watu wajue kama OKA, I want to repeat this, we are not holding brief for anybody. We are not holding brief for anybody. Mtu asifikiri atakuja hapa atuchukue kama vile mwewe inachukua kuku na vifaranga hapo chini.
Baada ya wanaOKA kukamilisha kampeni zao katika kaunti ya Bungoma, watakuwa wanafululiza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Trans Nzoia. Willy Lusige, KTN News, katika mji wa Bungoma.